Kwenu na ya miaka kwenu. Kuanzia leo tunaanza upya. Kwa sababu gani? Wazaliwa wa kwanza wako mikononi mwa Mungu sasa, na Mungu sasa atapata faida kupitia wao. Miaka 400 miungu ya Misri ndio ilifaidika kwa wana wa Israeli kukaa pale. Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri, maandiko yanasema pindi Mungu alipokuwa anatoa wana wa Israeli kutoka Misri, maandiko yanasema alikuwa anawatoa katika nyumba ya utumwa, walikuwa wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajanielewa vizuri, ngoja niongee kwa lugha nyepesi ya kisasa hivi watu wanielewe. Umeshasikia mtu anasema kwamba ase huyu fulani nyota yake imekamatwa na inatumika inamtajirisha mwingine. Ndio kitu kilichotokea kwa wana wa Israeli. Umeelewa maana yake sasa? Eh. Na ndio maana nyota ya Yusufu ilikuwa ina hadhi kubwa kiasi kwamba nyota nyingine 11 ziliinama. Kwa nyota ya Yusufu haikuwa ya kawaida, na ndicho ambacho shetani anawinda, akikamata anaweza akatumia nyota yako kumfaidisha mwingine, na ndilo lililotokea Misri. Ndio tafsiri yake kwa wepesi, ili watu wanielewe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuende Zaburi ya 24. Na kuna wengine ambao ni wazaliwa wa kwanza wanaishi maisha ambayo Mungu hakuwapangia, kama Wamisri. Wanafanya kazi kwa mateso, wanafanya chochote wanachofanya, lakini kwa mateso na kwa utumwa. Wanajitahidi kila namna Mungu awasaidie, lakini ndani yao wanaomboleza, wanaumia mioyoni mwao. Kwa sababu gani? Ya hali ya maisha wanayopitia. Ni kama wana wa Israeli jinsi walivyokuwa wakipitia. Kwa sababu gani? Walikuwa mikononi mwa miungu mingine, wanaomboleza. Sasa nisikilize Zaburi 24 mstari wa 7 mpaka 10. Maandiko anasema hivi. Maandiko anasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Sikia hapa, anazungumza kwa habari ya wazaliwa wa kwanza. Maana yake wainue vichwa vyao, wampe Mungu nafasi kupitia wao, huyu mfalme wa utukufu apite, kwa sababu ni lango. Na ndio maana maandiko yanasema inueni vichwa vyenu enyi malango, ili huyu mfalme wa utukufu apate kufanya nini? Kuingia. Anaingia wapi? Kwenye familia yako. Wewe kama mzaliwa wa kwanza, maanake Mungu anatamani kukutumia wewe ili aingie kwenye familia yako, ili kama kuna pando lolote la adui ambalo shetani amepandikiza kwenye familia yenu, hilo pando lipate kung'olewa. Na kwa sababu hiyo Mungu anatafuta namna ya kuingia kwenye familia za watu, na huu ndio wito ambao Mungu anatoa, anasema enyi malango, inueni vichwa vyenu juu, ili huyu mfalme wa utukufu apate kuingia. Maana yake anatamani kuleta ukombozi kwenye familia yenu, anatamani kuleta ukombozi wa kiuchumi kwenye familia yenu, ukombozi kwenye maeneo mbalimbali. Na kwa sababu hiyo Mungu anatafuta mlango wa kupita, kwa sababu akija kwenye familia yenu, kama wazaliwa wa kwanza kwenye ukoo wa kwenu wote wamemilikiwa na mizimu miungu mingine, maana yake Mungu anakosa nafasi ya kupita, anakosa nafasi ya kuingia kwenye hiyo familia na kwenye huo ukoo kwa ajili ya kuleta ukombozi. Na kwa sababu hiyo anasema, enyi malango, inueni vichwa vyenu juu. Maana yake mpeni huyu Mungu nafasi ili apate kuingia kwenye maisha yenu. Akiingia kwenye maisha yenu, hataishia kwenye maisha yako, ataingia kwa wadogo zako, ataingia kwa ndugu zako wengine. Na kwa sababu hiyo kuna ukombozi ambao utatokea, kwa sababu huyu anakuja kama jemedari wa vita, anakuja kama Bwana wa majeshi, haji kama Mungu wa kawaida, anakuja kwa ajili ya vita. Na ndio maana maandiko yanasema ni nani huyu mfalme wa utukufu? Maandiko yanasemaje? Ni nani eti? Imeandikwa eh? Eh? Bwana wa majeshi, si ndio? Maana yake akipita kwenye lango la mzaliwa wa kwanza anakuja kama Bwana wa majeshi, amiri jeshi mkuu. Maana yake yuko tayari kwa ajili ya kupigana. Na ndio maana nimekwambia wazaliwa wa kwanza wana vita kubwa.
Anakuja kwa nafasi kama ya amiri jeshi mkuu, na haji mwenyewe, anakuja na ufalme wake, na ndicho kilicho.